Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Leo nipo maeneo ya Power Record. Na hapa nimefika tu kujionea mbwembwe zinazofanyika katika studio hii. Jina langu naitwa Kasimilian Basa. Karibu fuatane nami katika kipindi hiki cha Kimbunga Kali, twende mpaka mwisho wa kipindi hiki tukaone vijana wanavyojimwayamwaya katika miondoko ya Bongo Flava, hususan huko katika mitindo hiyo. Karibu. Kama ilivyo ada katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali, nimekwisha wajuzeni hapo awali. Leo tupo maeneo ya Power Record. Na sasa nipo ndani, lakini pia namuona producer hapa anarekebisha mitambo. Ila kuna vijana ambao wamekusanyika katika studio hii, baadaye tutazungumza nao na watatueleza kwa nini wamefika katika studio hii Power Record. Karibu, jina lako naitwa nani?
Naitwa Aidan Classic.
Aidani, wewe ni nani hapa Power Record?
Power Record nimesimama kama producer.
Tuambie kupitia taaluma yako hiyo producer, pengine umesomea.
Ndiyo, kuna kozi ambazo nimezipata.
Tuambie vijana wanaokufikia hapa mara nyingi mitindo yao, kwa sababu wasanii wanaofika hapa hawajasoma mziki, labda pengine ni talent yao. Hilo nalizungumziaje?
Kikubwa ni kwamba wakaze na pia waingie darasani wajifunze nini ni nini ili waweze kufanya kitu kizuri zaidi.
Na kazi ya producer pengine umeanza lini wewe?
Kuproduce nimeanza 2010. Studio yangu inachukua aina yote, madam uwe na kipaji na uwe na uwezo mzuri wa kufanya kitu kizuri.
Wasanii kwenu wito umetolewa, mnapotaka kufanya mziki pengine msomee au mjifunze na mje mkiwa tayari kabisa kuingia huko kwenye soko hilo la mziki. Karibu, jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa Henson Zabron.
Naona umevaa kofia kama 50 Cent. Wewe ni 50 Cent au ni nani?
Hapana, mimi sio 50 Cent.
Wewe ni nani?
Mimi ni Henson Zabron.
Naona umri wako ni mdogo sana, pengine ungekuwa shule kwa sasa. Kwa nini unapenda mziki wewe?
Mziki mimi niupenda toka nipo toto. Walikuwa nikisikia mziki kwa kweli. Kwa napenda sana nikisikiza mziki.
Wewe unapenda miondoko gani katika mtindo wenu huo wa Bongo Flava?
Mimi napenda mwondoko wa hip hop.
Hip hop.
Toka hata kipindi nasali hata mpaka sasa nasali, napenda sana hata nyimbo za dini za naimba za kumsifu Mungu kiufupi.
Wewe unaweza ukatueleza nguzo tano za hip hop?
Nguzo tano kiufupi siwezi kuelewa kwa sababu sijafuatia kwa undani zaidi.
Vijana wengi wanaimba hip hop na mziki huu umejulikana kama ni mziki wa kihuni, lakini wengine wanasema ni mziki wa harakati. Kwako wewe unauzungumziaje mziki huu? Ni wa kihuni kweli kweli?
Hapana, sio muziki wa kiuni.
Mziki wa aina gani?
Muziki wa harakati tu.
Mziki wa harakati, harakati zipi?
Harakati mimi ninavyofahamu ki hip hop, hip hop inaamsha fulani.
Umri wako kwa sasa ni miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 21.
Tupe akapela.
Amini niko nayo, wengine wameze mawe, japo watu wanadisa kiniona niko nawe, nishaenda nikarudi ila nikakuona wewe, japo watu hawapendi kiniona niko nawe, nipe mapenzi mama ili kwako mimi nilewe, usije ukanitema nao kawa kama wale, na mimi kwako nipe mapenzi mama ili kwako mimi nilewe, usije ukanitema nao kawa kama wale.
Kwa nini vijana wa siku hizi mnapenda kuimba miondoko hasa huko mkididi kwenye mapenzi mapenzi? Nipe mawe. Unafikiri sentensi hii ina maana gani na kufikisha ujumbe kwa jamii?
Hapo sio kwamba nipe mawe, wengine wameze mawe, kwa sababu sasa hivi unakuta vijana wengi, unakuta labda na binti anakuumiza, sasa unaamua wimbo ule wimbo kama kuridhisha nafsi yako.
Mara nyingi watu wengi huimba mawazo ambayo watu tayari yamekwisha wakumba. Pengine we tayari umekwisha tendwa huko.
Na pia na sio kwamba nimetendwa mimi tu.
Huoni kana kwamba umejiingiza kwenye mapenzi mapema sana na mziki wako bado haujawa mbele?
Hapana, mimi siuimbi huu wimbo kwamba eti nimejiingiza kwenye mapenzi, kwa sababu hii ninavyoimba hivi ni wengi waliokutwa na haya.
Karibu kaka, naona umesizi kweli kweli. Ni kweli?
Hapana.
Tayari umekwisha piga kitu kidogo.
Sijawahi.
Hiyo kofia yako ni mtindo gani?
Mtindo huu mzula ni mzula kiukweli mimi waga naujisikia sana ninapouvaa.
Tuambie jina lako la mbwembwe katika miondoko hiyo ambayo hatujaijua. Karibu.
Kwa jina langu la mbwembwe, yani muziki naofanya najiita A Boy Classic.
Hey Boy Classic. Unaimba miondoko gani?
Hip hop R&B, ila mara nyingi nimeben sana kwenye hip hop.
Kabla tujaenda mbali sana, tupe akapela kwenye miondoko hiyo ya hip hop.
Kila kuchapo najituma naangukia palobuma, maisha nayasoma Mungu namuomba dua. Dunia ni ajabu imevaa sketi pia, walimwengu no vimeo zidi wanaleta shida. Uliniita mimi mteja pasipo kujali muda, leo muda umekwishiu unanifuata unakimbia, ulikotoka umeumizwa unarudi unali, au kisa langu jina ndo umekuja kuoshea, nishampata aliye mwema.
Asante sana. Dunia imevaa sketi. Unafikiri kwa nini dunia imevaa sketi na ni kwa namna gani? Kwa sababu dunia ni kubwa kweli kweli.
Maana kwamba yani kuongelea vile niliwahi kutendwa na vile nilikuwa na marafiki zangu upande wa kazi, ila wakawa wananichongea sana na nini, ndio maana nikopata ule mstari. Yani kila mstari ninaofanya kwenye ngoma yangu yani una maana yake. Nimeumizwa, nimetendwa, nimefanyiwa vitu vya ajabu, bado mbele kule kuna matatizo yalitokea kifamilia. Kwa hiyo kiukweli nilikuwa namaanisha vitu vingi sana.
Mziki wako katika miondoko ya hip hop nyumbani wanaupokeaje?
Hususan Maza, yani Maza naelewa sana. Kuna ngoma fulani nimesifia mgodini.
Kwa jina la sanaa naitwa Man Jack.
Manijaki ni AKA. Jina lako halisi naitwaje?
Anaitwa Jackson Elias.
Kwa nini Manijaki?
Man Jack ndo niliyolichagua kwenye sanaa zangu.
Na unaimba miondoko gani?
Remix sana naipenda, kama mtu msanii akipiga nyimbo pale mimi naweza kuirudia vizuri mno. Tatizo mimi sijui nini shida yako, mpaka nikawa chui ghafla ukanichukiaga, nawaza sipati jibu nini shida yako, mani nikawa chui ghafla ukanichukiaga, nawaza sipati jibu nini shida yako.
TV inakunja jamvi la kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Nilikuwa maeneo ya Power Record. Katika studio hii nimekutana na wasanii wanaoimba miondoko mbalimbali, street reggae, hip hop na watu wanaofanya remix hapa, na wameeleza mbwembwe zao na matarajio yao katika sanaa hii ya mziki. Lakini vijana wengi wanafika hapa bila kuwa na elimu ya kutosha kuhusu kitu wanachokifanya. Wito umetolewa kutoka kwa producer, wasanii wanaofika Power Record waje wakiwa na nondo katika vichwa vyao. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine nasema kwa heri katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali.
Usisahau kusubscribe, like na comment.